Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara ni mwanahabari mwenzangu kwa jina la Damien Evans. Siku moja baada ya Rais William Ruto kudai kuwa watu waliotekwa nyara na maafisa wa polisi wameachiliwa huru wote, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekosoa vikali matamshi ya Rais Ruto aliyoyazungumza hapo jana. Mashirika hayo yanasema kwamba matamshi hayo yanakinzana na ukweli au hali halisi, kwani kuna familia ambazo bado zawatafuta jamaa zao ambao waliotoweka ama waliotekwa nyara, hususan wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z mwaka jana. Wanamtaka Rais Ruto kuwajibikia maisha ya Wakenya inavyohitajika kikatiba. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families.
Matamshi haya ya Rais William Ruto ya Jumatatu yamekosolewa vikali na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Irungu Houghton akizungumza akiwa Mombasa ni mkurugenzi wa shirika la Amnesty International.
We have documented with other organizations at least 89 for enforced disappearances. Roughly about 20 of those cases are still open, in the sense that we do not know, their parents do not know, their families have no idea where these young people have gone to. That these unlawful units must be closed down, dismantled, and the officers responsible for the abductions and indeed the deaths of 65 Kenyans last year, that they need to be brought to book and placed in a court of law and essentially tried, and if they are found innocent, then they be released.
Kulingana na shirika la Vocal Africa, watu watano waliotekwa nyara mwezi wa Juni na Disemba mwaka jana bado hawajulikani waliko, huku familia zao zikiendelea kuwatafuta bila mafanikio. Ripoti ya shirika hili inataja wafuatao kama mfano tu wa watu waliotekwa nyara na kufikia sasa hawajulikani waliko. Emmanuel Mukuria aliyetekwa nyara eneo la Githurai, Dennis Shege na Peter Macharia wakitekwa nyara jijini Nairobi, huku Martin Mbisi na Kalani Mwema waliotekwa nyara eneo la Mlolongo. Katika ripoti hiyo, Hussein Khalid wa Vocal Africa anasema familia hizo za watano hao ziko tayari kukutana na Rais William Ruto kumwelezea zaidi kuhusu kutoweka kwa wapendwa wao. Naye aliyekuwa jaji mkuu David Maraga pia ametoa hisia zake akisema matamshi hayo ya Ruto yamekwaza waathiriwa na familia zilizopoteza wapendwa wao. Agosti mwaka jana, Rais Ruto alikana kuwa na ufahamu wa visa vya utekaji nyara, maswali yakiibuka, je, matamshi yake yalikuwa uongo?
The president's commitment on this issue has changed over the last number of months. It started with a denial, and then he accepted that this was happening. He said he would bring it to an end. But as Amnesty International, we are saying that the president will make good on the promise of accountability.
Kwa sasa, familia ambazo ziliopoteza wapendwa wao hazina budi ila kuendelea kusubiria kwa imani kuwa zitawapata wapendwa wao wakiwa salama salmini. Grace Ng'ang'a, KTN.
Familia moja inayoishi mtaa wa Kayole.